Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa bana, video yake ambayo inasambaa mitandaoni kwa sasa ni ile video ambayo ikimuonyesha anatembea na watu wamezoom, akasema kwamba jamani, hivi kweli ile shape ni la kwake? Mbona ghafla hivi? Mbona jana alikuwa hivi, leo ameonekana hivi? Unajua zile watu wanakataa kwamba ile shape ya Hamisa ni ya kigodoro, ni nguvu ya truki na nguvu ya kigodoro ndio inatumika pale. Lakini sio mbaya, wanakuambia kwamba vigodoro vipo vivaliwe, mtu apendeze. Surgery ipo, mtu afanyiwe surgery aweze kupendeza. Kwa hiyo ni pesa yako. Tusiokuwa na pesa ndio tunakuwa tunalaumu, tunasingizia mara nini unakosea vitu kama vile. Lakini ukiwa na pesa yako unafanya tu, kwa sababu kama unafanya binadamu, kwa msimlaumu sana. Sasa Carry Mastory pia ni miongoni mwa watu ambao waweza kuchukua hiyo video ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anatembea anaingia kwenye show ya jana ya msanii Fally Ipupa kutokea Kongo, ilikuwa pale Mlimani City, na yeye ameweza kuchukua video ya mwanadada Hamisa akiwa anatembea shape kama lote, mtoto kajaliwa aisee. Tunasema kwamba wanaomiliki Hamisa Mobetto wanafaidi sana. Anayemiliki Hamisa Mobetto kwa sasa ana enjoy sana na anafaidi kuliko maelezo. Mlembo kakaa aisee, mtoto kasimama. Sasa hebu tuangalie kwanza video halafu tuje tuone Carry Mastory anasema nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya hii video ambayo watu inawatisha, inawatetemesha watu wengi. Kama vile kuangalia video, Carry Mastory akaja kusema kwamba shape na nusu, afa akacheka akasema hii ndo shape na nusu. Hamisa Mobetto mpaka unatuogopesha mama, watu mapovu yanawatoka, nitieni mnalavu, nataka kwenda Uturuki na mimi jamani, niwe kama Mobetto. Haya ni maneno ya Carry Mastory, anasema kwamba hii ni shape na nusu. Hamisa Mobetto mpaka unatuogopesha mama, watu wana mapovu yanawatoka, nitieni mnalavu, nataka kwenda Uturuki na mimi niwe na shape kama ya Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo watu wakaanza kumshambulia Carry Mastory kila alichokiongea, kwamba unamsupport bosi wako wakati kavaa kigodoro, shape gani hiyo? Acha uongo wewe. Huyo hapa kwanza sema kwamba ndio maana Diamond aliimba magodoro tumeweka maji, kumbe alikuwa anamaanisha kwamba ndio maana Diamond aliimba magodoro tumeweka maji, kumbe alikuwa anamaanisha, alikuwa anamwimbia Hamisa Mobetto. Huyo akaja kusema kwamba kigodoro kimekauka maji, kigodoro kimekauka, ila leo alimekuwa kubwa sana tofauti na siku zingine. Carry Mastory, naona nataka la hivyo. Haya, pambana na utalipata tu, au mcheki shoga yako atakupa mbinu ni wapi alifanikisha kupata mchongo wa uoo kubwa kama hilo. Sasa kwamba leo kaeka na blanketi kabisa, tena blanketi la Kimasai. Yaani aisee, huyu mdada hapana, kazidi. Kwamba leo Hamisa Mobetto sio kigodoro tu, kaamua kuweka na blanketi ya Kimasai ili aweze kuonekana ana shape kubwa, lakini sio shape yake hiyo, wameikataa. Basi Carry Mastory, acha upuzi wewe, huyu mwanamke hajawahi kuwa na shape kama hiyo. Angalia video zake za nyuma alizoposti wiki mbili nyuma zilizopita, shape sio ya hivyo, usitudanganye, hicho ni kigodoro. Watu wanamkataa Carry Mastory hapa kwamba hicho ni kigodoro, hicho ni kigodoro, hawataki kuelewa kwa sababu video za nyuma ambazo wanazifahamu Hamisa hayuko hivyo, Hamisa ana shape ya hivyo, lakini leo kwa nini wanataka kutuaminisha kwamba hiyo ni shape lake? Wapi na wapi? Acha kutuongopea Carry Mastory. Wanasema kwamba cha leo hapana, kiukweli Carry Mastory mimi ninakataa, hiki ni kigodoro kimepitiliza, hiki ni kigodoro Pro Max. Siwezi kukubali hii ni shape ya Hamisa Mobetto, hapana kabisa, hata kwa panga sitakubali. Wanasema kwamba kila siku anaongezewa shape jamani. Hiki ni kigodoro cha leo kwa kweli, mimi nakataa, kimekakamaa kama Dullah Mbabe, hakitikisiki, hakiyumbi roho, hapana kabisa. Kigodoro kimekakamaa kama Dullah Mbabe. Hakubali kabisa na kubaliani na hilo swala kwamba eti ni shape lake. Carry Mastory, hiyo sio shape ya Hamisa. Huyu anasema kwamba da akapendeza, lakini akapendeza mno, asijutii kumpenda kivyangu vyangu Hamisa Mobetto, uko vizuri na umependeza, achana maneno ya watu, maneno ya wanafiki, wewe uko poa sana. Sasa kwamba hapa ndio utajua tofauti ya boxer na professional boxer, kwamba hapa ndio utajua boxer na professional boxer. Hamisa kaandika matusi, unasema kwamba Hamisa toba, shape imezidi jamani, hujui kudanganya wewe mtoto wewe, mbona Na maana hujui kudanganya, na maana wewe kukaa kujitazama hata kabla kuja kwenye shughuli, kwa nini usingekaa kwanza ukajichunguza ukajiangalia kama uko sawa au upo sawa? Limezidi jamani. Nasema kwamba mtagini jamani, Zari Nation ya posti kule kwenye peji yake achambe apate matangazo, maana ndo jukumu lake. Timu Zari hapo wanafahamiana kwamba anayemchambaga Hamisa Mobetto ni nani. Ambaye mtagini Zari Nation aje aone akaposti kule kwenye peji yake apate matangazo, maana ndo shughuli yake ya kumchamba Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba nilimwambia aache kuposti Hamisa, Tanasha na Wema Sepetu mwezi mmoja, focus kwa Zari tuone kama atatoboa akaunti yake bila kumwongelea Hamisa, Tanasha na Wema hatoboi kabisa. Baada ya kumwambia hivyo, nilichokuja kuambulia ni alini block juu kwa juu ikaishia pale. Kwa maana yake hapa anajiita Jogi anasema kwamba alimwambia Zari Nation kwamba hebu ache kumposti Hamisa, Tanasha na Wema Sepetu tuone kama utaweza kusurvive na utaendelea kuishi. Baada ya kusema hivyo aliblokiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana namwambia kwamba njoo uchukue na hii picha ukamwongelea Hamisa Mobetto uweze kupata hela, upate matangazo. Huyu anasema kwamba yani yule bila Hamisa na Tanasha angekuwa ameshakufa kabisa. Amshukuru Mungu Hamisa yupo na Tanasha Donna Oketch, la sivyo watoto wake wangekufa njaa. Na kama wanafahamiana sana, wanafahamu Zari Nation kwamba bila kumwongelea Hamisa na Tanasha watoto wake wanakufa njaa, inaonekana wafahamu hadi watoto wake. Wanasema kwamba hapana, huyu mwanamke ni mdangaji, ni mdangaji mno, tushapita naye toka. Aisee, andika matusi ajabu. Wanasema kwamba du, aisee, leo limezidi jamani. Kalima Story hapana, acha kushabikia vitu vya kipuzi. Hamisa hapa kavaa kigodoro, unataka shepu la kipumbavu kama hili la Wanasema kwamba hii suti ya Mwijaku kama za marefa wa boxing jamani, nimeionaje? Wanasema magodoro tumeweka maji jamani, shepu imekaa ovyo, imepitiliza, hata jionea aibu mwenyewe maskini. Wanasema kwamba inapanda juu na kushuka jamani, ka haya maisha bana, mimi siwezi. Yote hiyo anafanya ili aweze kuonekana kapendeza na apendwe na wanaume, kwa sababu anaamini kwamba wanaume wengi wanapenda wanawake wenye mashepu na yeye anajitahidi hivyo. Kazi ya mdangaji. Jamani, Hamisa pole sana kwako aisee, kwa yote unayoyapitia. Huenda sometimes unakuwa umeyataka wewe kama kweli unavaa kigodoro, kwa sababu kama unavaa kigodoro kwa kujua kama unavaa kigodoro basi unakuwa unataka utukanwe, lakini kama ni shepu yako, hongera sana. Acha wanaokuonea wivu waendelee kukuonea wivu, lakini wewe utaendelea kuwanyosha. Unasema kwamba demu ni mkali sana, ila anapakaga too much makeup hadi uso unakuwa sio mzuri. Ni mzuri lakini makeup apunguze. Unasema kwamba ila magodoro tumeliweka maji jamani. Unasema kwamba bura bura burere huyu hapana, ni mzee wa kigodowaize. Kigodowaize si ndo kigodoro. Unasema kwamba kwa kweli mfungasho anao. Hii faida ya shape lake ni nini? Lengo la kuweka shape hiyo ni nini? Unasema kwamba hottest cook in town, uko vizuri sana mama, endelea kuwanyosha wenye wivu. Unasema kwamba hizi kamera zenu hamna filter, mbona mwili mweusi afu sehemu nyingine miguu myeusi afu usoni mweupe. Unasema kwamba du, godoro zito kama nini mpaka tunaliona huku kwetu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Ndio kisha komenti yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.